سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. معشر الإخوة والأخوات، تحية طيبة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na durusu zetu hizi za kuweka wazi, lakini kwanza nikupongezeni kwa sikukuu hii ya Al-Hajj na nikutakieni kheri, na Mwenyezi Mungu akujalieni kheri na akurejesheeni mnasaba huu mara nyingi, na nyinyi mko katika siha na afya. Amin. Tunaendelea na durusu zetu hizi kama nilivyokuelezeni mara nyingi kwamba hizi si rududi, si radi, lakini nimeona kwamba kuna watu hawafahamu, wanasema kitu hawakifahamu. Ikiwa tutawaachia basi hizi lawama hazitakuwa kwao peke yao, wao wanayo lawama yao ya kwa nini waseme kitu wasichokijua, lakini na sisi pia tutastahili kulaumiwa ikiwa hatuwafahamishi vile vilivyo ndivyo. Baada ya kuwafahamisha na wakajua, wana khiari yao, wakiamua wenyewe kwamba wanataka kupinga ukweli na wanataka kufanya inadi na wanataka kufanya taasub na inda khiari yao, lakini inakuwa sisi tayari tumeshajitoa katika jukumu. Ndio lengo na madhumuni ya durusu hizi, pamoja na kwamba nawahimiza ndugu zetu kwamba wasipende kuzungumza mambo ambayo kwamba hawayajui. Usitegemee vitabu vya mpinzani kumtia ila mpinzani mwenzake. Kila madhhab ukitaka kuijua vizuri, isome vizuri, uifahamu. Si kitabu kimoja, si vitabu viwili, ufahamu vizuri. Kuna wengine anapotaka kujibu tu kitu fulani, kisha kina inacho fikira yake aliyokuwa nayo, atakwenda kwa mfano afungue kitabu cha Kiibadhi apate point akajibu, pengine kajibu kitu sivyo, hafahamu. Kwa sababu hivi vitabu hivi ni ilmun samit, lakini kuna ilmun natiq. Ni ipi? Ni wale maulama wenyewe. Kwa hivyo mara nyingi kwanza urudi kwa maulama wenyewe, au uhakikishe kwamba una mutala mzuri wa kufahamu wamekusudia kitu gani. Mifano ni mingi sana. Kwa mfano ndugu yetu Sheikh Kasim Mafuta alipozungumzia masala ya alwalaya walbaraa katika kitabu ambacho kwamba anadai ananijibu, na sikuona jawabu yote, naona ubabaishaji tu. Akazungumzia kwamba akamnuku Imam Salmi. Imam Salmi akasherehesha pale, kaeleza kwamba albaraa ni kitu gani, kwamba mtu umchukie, umsubu, useme umlaani. Sasa akaja akasema pia kwamba na huyu Uthman bin Affan yuko katika baraa, kwa hivyo vile akaingiza pale manake umtukane, umlaani, umfanye kitu gani. Sasa kwanza angekwenda kuuliza wenyewe hii albaraa wenyewe inageuka sehemu ngapi? Kila alio katika baraa unaweza kumlani au huwezi kumlani. Si kila alio katika baraa analaniwa. Mambo haya anajua wenyewe, ungeuliza kwa kufahamisha, au ukatali vitabu vingi ungeyakuta katika vitabu, sio kitabu kimoja. Ungepitia kitabu hichi na hichi na hichi na hichi. Kawaida ni kwamba si maalumati yote yanawekwa katika kitabu kimoja, lazima uwe na mtalaa wa kutosha. Kwa hivyo anaelaniwa ni yule ambaye kwamba ni baraa ya hakika. Kuna baraa ya hakika na baraa dhahira na walaa ya hakika, walaa dhahira. Mambo hayo mtu lazima yafahamu. Kwa hivyo ndugu zetu mambo mengi hawajui, na ndio maana amekwenda kuwaghurisha watu wengine. Kuna watu wanafuata mkumbo, anakwenda kwamba mimi Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa hivyo katika haki. Haki gani hiyo? Ahlus Sunna wal Jamaa, hilo jina limeanza vipi hajui. Hilo jina la Ahlus Sunna wal Jamaa limeanza vipi hafahamu yule mtu. Yeye anadhania kwamba wameitwa Ahlus Sunna wal Jamaa kwa maana kwamba anafuata Qur'an na Sunna. Ndiyo wenyewe wanadai hivyo, lakini sio history yake hiyo kabisa. Haikuanza hivyo history yake. History yake ni nyingine na ni mbaya, si nzuri. Sitaki kuingia huko, tuende katika maudhui yetu.
Maudhui yetu ni kwamba shekhe ambaye kwamba tunajadili maneno yake katika klipu iliyotangulia na hii inafuatia, tunasema kwamba shekhe kawalaumu ibadhi kwamba wao wanawakafirisha masahaba fulani na fulani na fulani, na tumeeleza huko nyuma kwamba ukafirishaji ambao kwamba wanaozungumzia maibadhi ni ukafirishaji unaitwa kufuru neema, na si mahususi kwa mtu ambaye kwamba si ibadhi. Anaweza akawa ibadhi, anaweza akawa mwingine, anaweza akawa sahaba, anaweza akawa mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye kwamba akafanya madhambi makubwa bila kutubia, yeyote atakayekuwa. Na huko mbele insha Allah tabaraka taala tutakuwa na ushahidi, tutatoa ushahidi wa Qur'ani na hadithi nyingi kwamba hata masahaba wamo mafasik, hata masahaba wako toka na motoni, kwa ushahidi wa hadithi ambayo kwamba wewe huipingi, unaikubali, imo katika vitabu ambavyo kwamba unavikubali. Nitakayesema si mimi, atakayesema ni Mungu na mtume wake. Tutaona tukifika sehemu yake. Sasa ibadhi wanazungumzia ukafirishaji wa aina hiyo ambao kwamba yule mtu anakuwa ni Muislamu na yumo ndani ya Uislamu, ana haki za Uislamu, anapewa salamu alaikum, anaozeshwa mke wa Kiislamu, ndio maana yake ni asi. Maana yake mtu ni asi, basi akitubia Uislamu wake, akida yake ni ya Kiislamu, iko pale pale. Lakini nyinyi wenzetu tumeona kwamba munawakafirisha watu ambao kwamba ni Waislamu, ukafirishaji wa kuwatoa kabisa katika mila ya Uislamu ambao kwamba ni sawa nani? Abu Jahil na Abu Lahabi na Mayahudi na Manasara na wengineo. Bali kuna wakati mnasema kwamba hata hao Manasara ni afadhali. Tulianukuu hayo katika darasa iliyotangulia, na leo tuangalie sasa kule katika darasa iliyotangulia Al-Imam Ahmad bin Hanbali na grupu yake waliwakafirisha watu kwa maudhui maalumu. Sasa je, tuangalie maimamu wengine wa Kiwahabi wanasemaje kuhusu Waislamu wengine ambao kwamba si katika itikadi zao. Waislamu ambao kwamba si katika itikadi za Kiwahabi, basi mawahabi wanawaita al-Mu'attila. Al-Mu'attila wameitwa hivyo kwamba wao wamezikataa sifa za Mwenyezi Mungu. Al-Mu'attila ni plural, ni wingi, na mmoja ni al-Mu'attil. Kwa nini wakaitwa hivyo? Kama tulivyosema kwamba wanakataa sifa za Mwenyezi Mungu kwa mtazamo wa Kiwahabi. Sifa yenyewe ni sifa gani lakini wanazikataa? Je, wanakataa kama Mungu hana uwezo? Je, wanakataa kama wanasema kwamba Mungu hana uwezo hawa? Je, wanasema kwamba Mungu hana ilmu? Je, wanasema kwamba Mungu haoni? Je, wanasema kwamba Mungu hasikii? Je, wanasema kwamba Mungu haumbi? Hapana. Yote wanakubali haya. Sifa ambazo kwamba wanazikataa wao, hao ambao kwamba mawahabi wanaitwa Mu'attila, ni zile sifa ambazo kwamba wanaziita sifa wao. Si sifa aslan. Mungu ana macho, Mungu ana mkono, Mungu ana miguu, Mungu anakaa kitako, Mungu anapanda na kushuka mbinguni na kuteremka chini, Mungu kakaa juu ya arsh, throne, kiti chake cha enzi, na miguu yake kaiweka katika kiti, ndio mahala pa kuweka miguu miwili. Lakini ajabu wenyewe ni kwamba wanatuambia kwamba Mungu yuko baada ya mbingu saba, baada ya pepo juu huko, kakaa kwenye arshi yake, na yuko mbali, munfasil an khalqihi, yuko mbali na viumbe vyake, hakuvigusa. Lakini ajabu wenyewe ni kwamba miguu kaiweka juu ya kiti na kiti kakiumba, ni kiumbe chake, na hicho kiti wasi'a samawati wal ardi, wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi, kimeenea mbingu na ardhi. Tizama itikadi inavyojigonga hii. Hagusi viumbe, lakini miguu kaeka kwenye viumbe, kwenye kiumbe, na kiumbe hicho kimeenea katika viumbe vyote vya mbingu na ardhini. Tizameni mnavyoambiwa maneno jamani, halafu mnasoma nyie Ahlus Sunna wal Jamaa, nyinyi ndio mna itikadi sahihi, watu wote wamepotea. Hizi itikadi hata baadhi ya maulama wa Kisunna wamesema kwamba mchanganyiko wa itikadi za Kisamiri, itikadi za Kiyahudi, itikadi za Kinasara. Sikusema mimi, amesema wao. Yako mengi. Sasa Ibn al-Qayyim anasema kuhusu watu hao, na watu hao ndio nani sasa?
Ndio maibadhi wote, ndio mashia wote, ndio al-ashaira ambao kwamba ni majority masuni, mashafi, baadhi ya mahambali, Maliki na halafu al-Maturidia ambao akthari yao wengi wao ni nani? Ni madhhabi ya Abu Hanifa, Mahanafi. Wote hawa ni muattila, na hilo alisema hata Bin Baz alipokutana na Sheikh Khalili kwamba hawa al-Ashaira na nani wote hawa na al-Maturidia katika al-asma sifat dhalun mudhillun, kwamba wamepotea na wanapoteza watu. Bahati mbaya ni kwamba Bin Baz alisema hayo alipoitwa katika munadhara wa wazi alikataa. Kasim Mafuta katika kitabu chake akapinga kwanza, lakini baadaye nikampa ushahidi wa kutosha, akageuza maneno akasema hayo yashakwisha. Kitu kinajulikana mutawatir hapa, watu wote Khaliji hakuna alikuwa hajui hata mmoja kwamba Bin Baz aliitwa kwenye mnadhara akakataa, lakini si maudhui. Sasa je, Ibn al-Qayyim unasemaje kuhusu Waislamu wengine ambao kwamba si katika itikadi yako? Anasema haya katika kitabu chake An-Nunia. Tazama ukurasa An-Nunia katika sharh ya Harrasi, Harras lokonomi na sharh Harras, ukurasa wa 319 juzu ya pili. Halikadhalika utazama vile vile baadaye katika ukurasa wa 177 juzu ya pili hiyo hiyo. Anasema wal mushrikuna akhaffu fi kufranihim wa kilahuma min shi'ati shaytani, na hawa washirikina hawa kina Abu Jehel, kina Abu Lahabi, kina Firauna, kina nani, kina Mayahudi, Manasara, wenye kuabudu jua, wenye kuabudu moto, anasema kwamba hawa ukafiri wao ni mwepesi zaidi kuliko hawa Waislamu ambao kwamba hawana itikadi zake, hawa ambao kwamba hawaamini kama Mungu ana mkono, ana macho, ana miguu. Basi hawa ni makafiri vile vile, na ukafiri wa hawa ni mzito zaidi kushinda wale Mayahudi na Manasara na wengineo. Wakilahuma min shi'ati ash-shaytani, na wote hao ni katika makundi ya mashetani. Maneno yake hayo Shekhe ambaye kwamba umesema kwamba maibadhi anakafirisha watu, nani ambaye kwamba anakafirisha watu zaidi? Ibadhi anakafirisha mtu au ni nyie maimamu wenu ndio mnakafirisha watu? Narudia tena kwamba ibadhi alichokizungumzia ana ushahidi kamili katika Qur'an na Sunna, wala haukataliki. Nyinyi mmepata wapi kwamba Muislamu anakubali mambo yote, anakubali kila kitu, lakini katofautiana nyinyi katika tafsiri, awe yeye ni mkafiri zaidi mshirikina kushinda mshirikina? Nafikiri Ibn Qayyim alikuwa hatofautishi baina ya mtu kukataa nas na kukataa tafsiri na kila kitu ambacho kwamba tena ajabu na kumbukumbu kwamba hata katika vitabu vyao, nafikiri Ibn Qayyim mwenyewe, Ibn Taymiyyah alizungumza kwamba mtu akiwa tafsiri yake inakubaliana na wajhi namna moja katika lugha ya Kiarabu hakufurishwi. Sasa mtu akikataa ule kwamba Mungu ana mkono, akasema Mungu hana mkono kwa sababu mkono katika lugha ya Kiarabu umetumika kwa maana kadha kadha kadha, na kweli zipo zote katika Qur'an zimo, katika lugha ya Kiarabu zimo, katika mashairi yao yamo, katika makamusi yamo. Kwani mkafirishi? Ala usimweke ukasema kwamba huyu ana shubha kwa uchache, yani kwa kumfanyia insaf, utaona kwamba Ibn Qayyim kawakafirisha umma mzima takriban. Halafu akasema innal mu'attila bil adawati qa'imu, huyu mu'attil ambaye kwamba hakubali hayo tuliyozungumza ya kwamba Mungu ana viungo, anasema huyu amesimamia uadui, kwa maana kwamba anatangaza uadui dhidi ya nani? Dhidi ya Mwenyezi Mungu. Lakini uadui huu anautangaza kivipi? Anadai hivi, Ibn Qayyim anasema fi qalibi tanzihi lirrahmani, kwa sampuli, kwa namna, kwa style ya kumtakasa Mwenyezi Mungu. Anachokisema ni hichi, ni kwamba kuna watu hawaamini kwamba Mungu ana mkono, ana macho, ana viungo kwa ujumla. Wanasema hivi watu hao wakijidai kwamba wao wanamtakasa Mwenyezi Mungu, kumbe huku wanatangaza uadui na Mwenyezi Mungu. Anasema nani? Ibn Qayyim. Watu hao ni makafiri, ukafiri wao ni mzito zaidi kushinda ukafiri wa makafiri wa shirikina. Hiyo ndio kauli yake. Shekhe huyu mtu Unamweka manzila gani? Juzi nimeangalia clip moja hapa ya kijana mmoja, hata kumtaja sitaki, maana yake ni watu wenye papara, wenye pupa, watu kuingia katika ilmu haraka haraka, tayari akadhania tayari ndio kwamba kishajua. Akasema kwamba maibadhi wana, akataja kwamba mapote yalikuwepo. Yeye muhadhara wake alikuwa ni hutuba ya Ijumaa, anazungumza kwamba watu waache vikundi vyote, tablighi, sijui salafi, sijui nani, mashia, maibadhi, wafate Qur'an na Sunna na wafate tariq ya watu wa salaf. Nitaweka muhadhara huu baadaye huko mbele ujue kwamba hakuna tariqa ya salaf. Kwanza hicho kitu hakuna. Salaf wametofautiana katika masala ya msingi mengi. Salaf unaozungumzia kama ni masahaba ndio waliouana au waliotukanana, wakasutana, wakahasimiana, wakauana kwa maelfu. Salaf katika tabiina wametofautiana katika aqida, katika fiqhi. Madhhab manne zimezaliwa vipi? Na hawa ni tabiina hawa. Ukimtoa Abu Hanifa ambaye kwamba kuna kauli kwamba aliwakuta masahaba watatu, lakini ni kama tabiina na vile vile ni kama wengine tabiina, kwa sababu hakuchukua elimu kwa sahaba yote. Inasemekana kwamba alimuona Anas bin Malik ru'yatan, bas kauli hii wala si kauli ya kutegemea. Hawa pia nao walipokuja, je, walikubaliana? Walitofautiana katika fiqhi, walitofautiana katika aqida. Al-Imam Ahmed kama ulivyoona huko nyuma katofautiana na wenzake katika masala ya lafdhi bil Qur'ani makhluq. Tumefahamiana? Nitaelezea zaidi hii inshallah, hizi darasa hizi so malengo yake haya, lakini khilafu zao ni nyingi, wala hakuna kitu madhhab ya salaf wala tariqi moja yako mambo walikubaliana inakuwa ni ijma. Kwa hivyo tunapozungumzia masala ya salaf tusiwabeshe watu, maana kuna watu wataka kujifanya kwamba wao ndio wanafuata salaf, wao wanafuata salaf saleh. Hicho kitu haikuwepo. Kilichopo katika sharia ni kwamba Qur'an na Sunna na ijma ndio misingi. Ikiwa walikubaliana kitu, hiyo ni ijma, bila kuzingatia ni salaf au khalaf. Hata kama kuna maulama miaka 200 nyuma huko walikubaliana, ikawa umefanyika mkutano na wakubaliana maulama wa madhehebu zote, hakuna khilafu, inakuwa tayari ni ijma imepatikana katika zama zile, ikawa ni ya salaf, ikawa ni ya khalaf. Lakini ukusema kwamba kulikuwa na mwenendo fulani wa salaf katika, hakuna hicho kitu. Hicho kitu hakuna. Lakini kama nilivyokuambia, hichi nitakizungumzia darasa zake nyingine, sasa hivi nimekigusia tu. Kwa hivyo huyo mtu ambaye kwamba kadai kwamba maibadhi ni katika makhawarij, akasema kwamba mapote yaliokuwepo moja ni khawarij na ibadhi wanaingia humo, anasema. Halafu katika sifa za hao makhawarij akataja nyingi pale ambazo zote zinakwenda kwa mawahabi. Moja katika hiyo ni kwamba mwenye kuacha sala wanamkafirisha. Sasa wenye kumkafirisha mwenye kuacha sala nini? Ni mawahabi, maibadhi. Inshallah utaona baadaye kidogo nitakusomea nukulu mbili tatu za wanavyuoni wa kiwahabi wanasema kitu gani kuhusu mtu ambaye kwamba anaacha kusali. Nitakusomea maelezo ya Ibn Baz, maelezo ya Ibn Uthaymeen, maelezo ya Dr. Fawzan, na ndio kauli yao nategemea wenyewe. Sasa hayo ndio maneno ya nani? Ya Ibn al-Qayyim. Halafu akaendelea akasema, wayadhillu mankuhan likulli mu'attili wa likulli zindiqin akhi al-kufrani. Utayakuta hayo katika kitabu chake hicho ukurasa wa 177 juzu ya pili, kwamba anaendelea kuwa nini? Kuwa ni mwenye kuolewa au mwenye kuingiliwa. Mankuhan inafasirika zote na zote mbili. Wanakhtalifiana maulama kuhusu maana ya nikah kwa asili. Je, nikah maana yake ni kitendo chenyewe Au ni ile akili tu? Kwa hivyo utakapofasiri vote inshallah hujapotea. Kwa hivyo anawafananisha hawa na wanawake, anasema kwamba anaendelea kuwa ni nani? Ni mwenye kuolewa au mwenye kuingiliwa na nani? Na kila muattil, mwenye kukataa sifa za Mwenyezi Mungu. Walikulli zindiqin akhil kufrani, na kwa kila zindiq ambaye ni ndugu ya kafiri. Ndugu ya kafiri maana yake ni kafiri, yani nakusudiwa sema akhul kufran maana yake ni kafiri. Kwa hivyo je, Ibn Qayyim anasemaje kuhusu Waislamu ambao kwamba hawako katika itikadi yake? Anasema ni mushirikina, bali wale washirikina ukafiri wao ni mwepesi zaidi kushinda hawa. Hayo ndiyo maneno ya Ibn Qayyim. Kwa hivyo tunaambia shekhe ambaye kwamba anasema kwamba ibadhi anakufurisha, tunaambia hapana, hii imetokea mwenyewe na kwa sababu hutaki kusoma ukajua. Ibadhi hakufurishi mtu. Hata aliposema unaposema kwamba watu aina hii ni makafiri, ni kwa dalili za sheria ambazo kwamba zimo katika vitabu unavyovikubali, ni Qur'ani na hadithi za Mtume zilizopokewa na maimamu wa Kisuni, na tumezinukuu huko nyuma na umeona, na hata maulama wa Kiwahabi wamezikubali. Na kwa hivyo basi, kwa maneno yake hayo aliyosema Ibn Qayyim, al-Imamu As-Subki, mwanachuoni mkubwa wa Kishafi, alimponda vibaya sana. Aliyanukuu maneno yake hayo, halafu akasema intaha kalamu hadha al-mulhid tabban lahu wa qata'a Allahu dabira kalamihi. Akayanukuu maneno hayo, halafu akasema kwamba mwisho wa kunukuu wa maneno haya ya huyu mpotovu huyu, Mungu amwangamize na aikate mizizi ya maneno yake. Akaendelea akasema, alafu akasema kwamba fama arada hadha illa an yuqarrira inda al-awam annahu la muslim illa huwa taifatuhu. Huyu hana anachokitaka isipokuwa kuelezea kwa watu ambao kwamba hawakusoma kwamba Muislamu ni yeye tu na kikundi chake, allati ma barihat dhalilatan haqira, ambacho kwamba bado hakijaacha kikundi hicho kuwa ni kikundi dhalili. Wama adri ma yakunu waraa dhalik min qasdihi alkhabith, na sijui anakusudia kitu gani huyu katika ana lengo gani chafu huyu mtu huyu. Yani Ibn Qayyim anayasema hayo ni Subki, anamjibu nani? Ibn Qayyim. Fa inna at-ta'na fi a'immati ad-din ta'nun fi ad-din wa qad yakunu hadha fathu babi zandaqa. Kutukana, kuwatukana na kuwaponda maimamu wa dini ndio kuitukana dini kwenyewe. Ukiwatukana maimamu wa dini umeitukana dini, na jambo hili linaweza kufungua mlango wa unafiki, wa uzindiki. Halafu akasema kwamba anna hadha almal'un, huyu maluni huyu, yani Ibn Qayyim, kwa maneno yake aliyosema hakumuita hivi bure, lakini kwa sababu ya kukafirisha watu. Aqama tawaif alhanafiyya walmalikiyya washafi'iyya fi surati almalahida azzanadiqa. Tazama mtu huyu alivyofanya, alivyoweka madhehebu za Kihanafi, madhehebu ya Kimaliki, madhehebu ya Kishafi, kayaweka katika sura ya watu wapotovu mazindiki, almuqirrina ala anfusihim biittiba'i fir'aun wa Haman ila akhir maqal. Watu mazindiki wapotovu ambao kwamba wamekiri juu nafsi zao kwamba wao ni wafuasi wa Firauna na Haman. Hayo ndio maneno ya Ibn Qayyim, na hiyo ndio radi alomjibu Asubki. Sasa Ibn Qayyim hakuishia hapo. Wale wapinzani wake, yani wafuasi madhehebu nyingine ambao kwamba hakubaliani itikadi zake, katumia neno chafu la kihuni la mitaani kuwaita. Halipaswi mtu Muislamu, sikwambii mtu huyo awe mwanachuoni, sikwambii mtu huyo afike daraja ya uimamu, kuliandika katika vitabu vyake akawaita watu. Ikiwa uliandika unasomesha masala nyingine kwamba unataka kusomesha lile neno, lakini kuwaita watu ukawatukana hivyo Kwanza hii ni qadhf. Kama alikuwa Umar bin Khattab yupo angemchapa mikwaju Ibn Qayyim. Nakwambia imamu wenu Ibn Qayyim, kama Umar bin Khattab yupo anamcharaza mikwaju sana. Tena pengine angemsidishia, maana kuna 80 sijui, pengine angeona sijui mtazamo wake. Lakini kwanza ile 80 ile angemchapa ile. Au angemzuia asiandike kitabu chote wala asitoe mawaidha. Pengine angeamua hivyo. Vipi wewe mtu Muislamu mzima, shekhe, alim, imamu na chuoni, unakwenda kuwaita watu, neno silitaji maana matusi mengine hata kuyasema hayafai. Lakini mtanifahamu tu na kusudia nini. Nitanukuu halafu mtafahamu na kusudia kitu gani, lakini silitaji kwa uwazi. Naona aibu, naona haya mimi kusema. Ibn Qayyim kawaita wapinzani wake, yani Mashafi, Mahanafi, Maibadhi, Mashia, wote ambao hawakubali itikadi zake. Kawaita anasema hivi, anasema wataral mukhannatha hina yaqra'u sam'ahu tabdu alayhi shamailu niswani, utamuona huyu mtu wa jinsia ya tatu ambaye si mwanamke wala si mwanamme. Nafikiri mshanifahamu hapo eh? Sitaki kumtaja maana yake mambo mengine kutaja ni aibu. Basi utamuona wakati hoja zinapompiga katika masikio yake, basi zinadhihiri juu yake tabia za wanawake. Haya ndio mwanachuoni kuwasema, akaambia watu haya, tena wanavyuoni wenzake Waislamu. Yote ni kwamba nini? Anawakafirisha wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo Sheikh anarudia tena, ukafirishaji kwa kwenu, na haya maneno ya mwisho nilokutajia Ibn Qayyim kasema katika vitabu vingi yani. Na halikadhalika shekhe wake Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kataja hayo katika Majmuu al-Fatawa sehemu tofauti, na akanukuliwa na wafuasi wake vile vile. Na Ibn Qayyim kasema katika maneno hayo hayo kama kwambia, kasema katika I'lam al-Muwaqqi'in, kasema katika Ijma'u Juyush vile vile. Utakuta wote vituko kama hivyo. Kwa hivyo shekhe, ukafirishaji uko kwa mawahabi, utukanaji uko kwa wahabi, kutokuheshimu watu kuko kwa wahabi, kutokuwa na hikma katika kufikisha mtu anachokiamini kuko kwa mawahabi, na hilo liko wazi wala halitaki mjadala. Inshallah subhanahu wa ta'ala tutaendelea bado na hii darasa hii. Kwanza ukafirishaji ulio kwa mawahabi, na si kwamba nitaka kueleza yote, lakini tutaelezea kidogo kidogo. Baada ya hapo tena ndio tutakuja katika darsa ya alwalaya walbaraa, na baada ya hapo tutaingia katika hukumu za masahaba. Qur'an inasema vipi na sunna zinasema nini kuhusu hukumu ya masahaba. Baada ya hapo tena mwenyewe utajua ibadhi wamesema kitu gani, na utatafuta mwenyewe kila mtu umweke wapi, kwa unataka kwa mujibu wa Qur'an inasema nini na sunna zinasema nini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
قامت الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا.